Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, natumaini hujambo na nikukaribishe ndani ya Mawengi TV kwa ajili ya kupata taarifa zinazojiri kote ulimwenguni. Habari tulizonazo kwa leo ni pamoja na Korea Kaskazini kulaaniwa baada ya kuipa Urusi silaha za kivita. Hii ni Mawengi TV. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani, Korea Kusini na Japan wailaani Korea Kaskazini kwa kuipatia silaha za kivita Urusi kwa madai ya kuwa hatua hiyo inaongeza pakubwa hatari kwa binadamu katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na mawaziri wa mambo ya nje Park Jin wa Korea Kusini, Antony Blinken wa Marekani na Yoko Kamikawa wa Japan imekuja siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi kupuuza madai hayo ya silaha iliyotolewa na Marekani akisema hakuna ushahidi wa hilo. Mbali na Korea Kaskazini kukanusha shutuma hizo, bado Marekani, Japan na Korea Kusini zinaamini kuwa Urusi alipokea silaha hizo, lengo ikiwa ni kujaza upya hazina yake ya silaha, ikiwa kama fidia ya silaha zilizopotea wakati wa mapigano yake na Ukraine ambayo ilipelekea watu wengi kupoteza maisha. Uvumi kuhusiana na hatua hiyo ya Korea Kaskazini kuipelekea Urusi silaha ulizuka baada ya ziara ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Hata hivyo, majeshi ya Korea Kaskazini na Urusi yamekuwa yakichukua hatua kubwa ya kuimarisha uhusiano wao wa kijeshi licha ya kuwa na mzozo na nchi ya Marekani kwa kipindi cha muda mrefu. Korea Kaskazini na Urusi ni miongoni mwa nchi ambazo zinaaminika kwa kumiliki mabomu ya nyuklia ambayo yameonekana kuwa na madhara makubwa kwa binadamu endapo yatafyatuliwa katika makazi ya viumbe hai. Urusi na Ukraine zimekuwa katika mapigano kwa kipindi cha muda mrefu, huku mataifa yenye nguvu duniani yaliinyoshea kidole Urusi kwa kuishambulia kijeshi Ukraine, jambo ambalo limeonekana Urusi kukiuka haki za binadamu kufuatia kwa raia wengi wa Ukraine kupoteza maisha kutokana na mlipuko ya mabomu kulipuka katika makazi yao, ambapo hatua kali zilichukuliwa dhidi ya Urusi ikiwa ni pamoja na bidhaa zake kuzuiliwa kuuzika, lakini haikuwa sababu ya Urusi kusitisha mashambulizi yake kwa Ukraine. Hata hivyo, Marekani na Korea Kaskazini zimekuwa zikitunishiana misuli ya kijeshi, huku kila mmoja akijinadi kwa silaha zake za kivita kuwa imara zaidi kuliko za mpinzani wake. Sanjari na hilo, Marekani bado alionekana kutoa msaada wa kiutetezi kwa nchi ya Ukraine wakati wa mapigano yake na Urusi pamoja na nchi nyingine za Umoja wa NATO. Ikumbuke pia Korea Kusini na Korea Kaskazini ni nchi ambazo zilitengana, kila mmoja kujitegemea kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwa ni matokeo ya ugawaji wa nchi hizo baada ya vita vya pili vya dunia, Mrusi kufanya mazungumzo na Mjapan ambaye alikuwa akiitawala Korea yote, huku Marekani akiingia kupitia Korea Kusini. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapotoka. Mimi ni Goodluck Muhete na hii ni Mawengi TV. Asante kwa kututazama.